Leo katika tamthilia Anmol, yule Kaptali ambaye ni kaka yake na baba yake Anmol amesababisha jambo kubwa sana ambalo limekwenda kutokea, kila mtu hajaamini. Yaani kasababisha Rish amuoe Anmol, pamoja na kwamba Rish alikuwa hayuko tayari kufanya jambo hilo, lakini moja kwa moja alilazimishwa kwa sababu ya uovu wa baba yake, na tunaona ndoa hiyo imekwenda kutimia, japokuwa walichokifanya ni kwamba walimteka Rishi na baada ya kumteka Rishi wakampeleka kwenye harusi ambaye alikuwa anaolewa ni Anmol, na walikuwa wanafanya hivyo kwa makusudi kwa sababu ya kile ambacho Prasal ambaye ni baba yake Rishi alikifanya kwa baba yake Anmol baada ya kusababisha Anmol pamoja na baba yake kutaka kujiua. Kwa hiyo jambo hilo lilimsababisha huyu Kaptar mteke Rish na kumpeleka aende akamuue Anmol. Jambo hilo limezua mengi magumu, kwa sababu baada ya hapo tunaona kwanza wazazi wa Rish walikuwa hawana taarifa yoyote, lakini pia walijaribu kupiga simu kila mahali kumuulizia mtoto wao, lakini walimkosa. Wakaja kutafuta namna ya kuwasiliana naye kwa kumpigia Pink, lakini Pinki ambaye alikuwa ni binamu yake Anmol alikuwa amefungiwa ndani yeye pamoja na mamake ili wasilete fujo yoyote. Kwa hiyo pia hawakuweza kumpata hata kwa kumtumia Pink. Mwisho wa siku ilibidi watoke baba yake Rishi ambaye ni Prasal aje kwa familia hii ya kina Pink ili kuja kuangalia, lakini baada ya kufika walizuiliwa nje. Waliomba sana wapate nafasi ya kuingia ndani, lakini mwisho wa siku ilibidi waruhusiwe kuingia ndani. Lakini nyuma hapo kidogo Rishi alijitahidi kutoroka, lakini alishindwa. Alijaribu kutoroka akaambiwa, unajua ni kwa nini tunakufanyia haya? Tunakufanyia haya kwa sababu ya uovu wa baba yako. Baba yako alisababisha Anmol pamoja na baba yake watake kujiua. Kwa hiyo jambo hilo tunafanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Ndio hapo ambapo Rishi ilibidi akubali ili kuja kujua ni nini ambacho kilifanyika. Kwa hiyo baada ya baba yake sasa Rishi kufika kwenye tukio hili, aliitwa ndani na baba yake mkubwa Anmol, na baada ya kufika ndani aliuliza kama mtoto wake yuko hapo, lakini aliambiwa mtoto wake hayuko hapo, na alipita maeneo yale yale ambapo alikuwa anafungishwa ndoa Rishi. Kwa baada ya kufika pale alijitahidi kuangalia aone nani ambaye anaoa, kwa sababu alikuwa anamdharau sana Anmol na kusema sasa anataka ajue na hako kama mwanamke kafupi kanaolewa na nani, lakini mwisho wa siku hakuona chochote, ikabidi tu aondoke na kuendelea na safari yake. Lakini mwisho wa siku mtoto wake ndo akawa ameolewa. Kwa tunaona baada ya hapo huyu Kaptali alimrudisha sasa Rishi nyumbani kwao huku akiwa amekwisha kufunga ndoa, na baada ya kufika kule alimwambia ndoa tayari imekwisha kukamilika. Kwa hiyo tunaona Prasal alishindwa kuongea chochote baada ya kuona jambo hili limefanyika, na aliambiwa ndoa ile ilikuwa sio ya kulazimisha wala nini. Kwa hiyo akapewa na pia kishikwambi ambacho kilikuwa kimechukuliwa video kwa ajili ya kuonyesha ndoa ile ilienda vipi. Lakini mwisho wa siku sasa akaomba sana huyu Kaptala akamwambia Prasala anaomba sana mtoto wake asisumbuliwe kwa sababu ameomba tu kiheshima na hajataka kutumia nguvu yoyote, lakini kama watataka atumie nguvu atatumia nguvu. Ilikuwa ni kama anawatishia, lakini alikuwa ni mbabe sana. Kwa hiyo mwisho wa siku walimuelewa. Kinachoendelea sasa sielewi, kwa sababu tunavyojua Anmol alikuwa hapendwi sana. Sasa sijui ataishi vipi hapo katika familia hiyo ya Prasal. Mimi na wewe hatuelewi chochote. Tukutane katika episodi inayofuata siku ya kesho. Asante.